Ishu nzima ni kuelekea siku ya wanawake duniani na shamra shamra bado zinaendelea hapa jiji la Arusha, na tunafahamu kwamba kitaifa yanafanyika hapa. Kilele ni Machi 8. Niko na baadhi ya wanawake ambao wameshafika hapa na kikubwa wanachokizungumza ni matumizi ya nishati safi, wanafahamika kama Honey Investment Company Limited. Matumizi ya nishati safi yamehimizwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania this time, na naenda kuzungumza na mwanadada yuko hapa, atatuambia anaitwa nani na kubwa zaidi iliyowaleta kwenye kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani nini. Sister, mambo vipi?
Mambo poa, niko poa kabisa.
Uko fresh? Honey G.
Yes.
Bana, kwanza tukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Neema Chiva, natokea hapa Arusha, na niko katika kampuni ya Honey G Investment wanaohusika na mambo ya nishati safi pamoja na majiko.
Tunaona ni kuelekea siku ya wanawake duniani na nyie mmeshatia timu hapa. Kubwa ni lipi hasa ambalo mmekuja kuzungumza na wananchi wa Arusha lakini pia na wanawake?
Kubwa zaidi kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali Watanzania. Kuwajali kivipi? Kwanza amejali sana afya ya wanawake kwa ujumla, kama leo tunavyoona kwamba ni mwanamke shupavu nini amefanya. Sasa leo tuko na Mama Samia, kweli ametujali sana sisi wanawake kwa kutunza afya zetu, kujali muda wetu na pia kutuongezea kipato. Sasa mimi leo niko hapa katika kampuni ya Honey G kuwakilisha kampuni yangu. Hapa tuko katika utengenezaji wa nishati safi kama Mheshimiwa Rais anavyopiga kauli mbiu ya kwamba tutumie nishati safi. Na leo sisi tuna nishati safi aina ya briquette ambayo tunatumia mabaki. Tunatumia mabaki ya karanga, mabaki ya miwa pamoja na mabaki ya sawdust. Kwa hiyo tuna modify inakuwa nishati safi ya matumizi.
Okay, tuambie sasa, tunafahamu kwamba mpaka kumshawishi mwanamke ambaye yuko kijijini ambaye amezoea kutumia kuni kutumia nishati safi ni kitu kigumu sana. Kama kampuni ya Honey G Investment mna mshawishi vipi huyu mwanamke kuacha matumizi ya kuni kwa ajili ya kutumia nishati safi?
Okay, sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kumshawishi. Kwanza, nishati yetu haina moshi. Alafu pili, nishati hii inamsaidia yeye kiafya kwamba hatazurika, kwa sababu kutokana na kuni ambazo alikuwa anazitumia hapo awali, na akitumia nishati yetu kwake yeye atakuwa salama kwa sababu haina moshi, kwa maana hiyo haitamletea magonjwa. Kwa mfano, magonjwa ya macho, magonjwa ya asma, kifua kikuu hata kuwa nayo. Kwa hiyo tukienda kwa yule mwanamke tukimwelezea hizo faida zinazopatikana katika nishati, anakuwa rahisi sana kuingia katika hii nishati. Na niseme kwamba sio kwa wanawake tu, hata kwa taasisi. Hivi sasa sisi tuna supply kwenye taasisi kutumia hii nishati yetu. Na hivi sasa ninavyokuambia kwamba tuna shule zaidi ya 300 wanatumia hii nishati safi. Na inapika vizuri na inaharakisha vizuri sana na wanaifahamu vizuri sana.
Okay, sawa. Umeshatuambia faida za kutumia nishati safi na kama ulivyozungumza Honey G mnatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kila kitu kinaweza kwenda sawa. Neno moja kwa maneno machache kwa wanawake kuelekea Machi 8, kama mwanamke shupavu ambaye mmeamua kutengeneza nishati safi ili kuhakikisha mwanamke kijijini na mjini pia anakuwa hadhuriki na magonjwa na vitu vingine kama hivyo.
Mimi kwanza niseme kwa wanawake wasikate tamaa. Kama leo tunakuja kumtazama mwanamke shupavu. Mwanamke shupavu ni yule ambaye anayeingia kwenye utekelezaji, yani akiamua mwanamke anaweza. Kwa mfano, napenda kutumia kauli ya mama, anasema ukitaka kuijua nguvu ya nani tea bag ni uitie kwenye maji ya moto.
Maji ya moto ya chai.
Kwenye maji ya moto ndipo utakapoiona nguvu ya tea bag. Na huyu mwanamke wa leo ukitaka kujua kuiona nguvu yake ni pale anapoanzisha kitu kama Honey G. Honey G yuko ndani ya maji ya moto, na ndio maana leo tunaiona briquette, ametengeneza briquette, ametengeneza majiko. Kwa hiyo sisi wamama tuko katika maji ya moto, lazima tuonyeshe nguvu zetu. Wamama tusilale mtaani, tunyanyuke. Tutakapoonyesha bidii zetu na kazi zetu zitaonekana, kama huyu mwanamke shupavu sasa hivi.
Bana, mimi nashukuru sana, tuendelee kutumia nishati safi ili kila kitu kiweze kwenda sawa kama ambavyo Mheshimiwa Rais anazungumza.
Kabisa.